Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
this is a Thursday, a day set for prayers.
Watu wengi wanateseka majumbani,
So many people are suffering at homes.
wengine wako mahospitalini.
Some admitted in hospitals.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu wa mwanzilishi tunayemwabudu hapa ndani ya mtumishi wake,
But God of the founder, that we do worship here in his servant,
yeye anasikia maombi.
he hears the prayers.
Akisema tuendeni kuomba neno hili, sote tuende kwa neno hilo.
When he says we go and pray upon this matter, we all go and target the same.
Na kama una neno lako umesahau, ulikuwa uandike barua na umesahau, haya liingize katika hayo maombi magotini.
If you have your own two case, you forgot it. You are to write a prayer request and you forgot it. Now, including the prayers on ears, God is pleased by people whom are diligent and cry for the sake of other people.
Mungu anapendezwa na watu ambao wana bidii kwa kulia kwa ajili ya watu wengine. Yale maombi yako Mungu atayasikia, atakuondolea au atakupa kile unachokitaka.
Your prayers, God will hear them. He'll take away from you and he'll give you what you desire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us. You tell us every word God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema tena Mungu wetu ametupa
Another good thing as our God has given us,
baada ya kutulinda tangu jana,
after securing us from yesterday,
ametupa usiku mwema, ametuamsha salama, kutushindisha salama mpaka tumeiona jioni ya leo.
He has given us a good night, given us a good morning, given us a good day, till we've seen this evening.
Nikushukuru Mungu,
We thank God.
hali ya hewa ikiwa nzuri.
The weather condition being nice.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeletwa kwa ajili ya maombi,
So we've been brought for the sake of prayers,
maana maombi ndio silaha.
because the prayers are the weapon.
Bwana Yesu alisema msichoke kumwomba
And Jesus said, don't be tired of praying unto him.
wala msikate tamaa kwa maombi.
And don't faint in prayers.
Haleluya. Maana kuna mtu kuokoka
Hallelujah. If one is there to be saved,
alafu ufike mahali uone magumu yamekuja maishani,
then you get to a point and see hardships coming to life.
uone hali ile unayoijua ya amani hamna,
You see the state of peace, you know it's not there.
hali ile ya kuona lile linanyoka lile linanyoka hakuna,
The state of seeing everything good with you is not there.
kuona lile linalengeka vile unavyojua hakuna.
You see this one going as your direction you want, it doesn't go.
Hali kama hizo ziko maishani mwa Mkristo.
Such conditions are there to a Christian life.
Si kwamba ukiokoka kila wakati utakuwa mwema.
It doesn't mean when you're saved everything will be good.
Ziko nyakati za dhiki, za masumbufu, za kutatizika, lakini amwaminie Bwana Yesu
There are days of tribulation and suffering and be distracted, but one believing in the Lord Jesus
ataonekana kwake tena.
shall be seen unto him.
Ziko nyakati za hata useme na jamani hii ni vipi?
There are times that you question truly, what about this?
Maana anasema shaka iko, lakini hatukati tamaa.
Because it says doubt is there, but we don't despair.
Tunaamini pamoja na hayo Bwana Yesu atatuvusha.
We believe together with all this, the Lord Jesus will make us cross over.
Na Mungu anapokuona kweli, maneno yamekujia maishani, dhiki imekujia maishani, masumbufu yamekujia maishani, lakini unamtumaini yeye, bado unamuona Yesu ni Bwana.
And whenever God sees you truly, things have come to your life, tribulation has come to your life, and destructions have come to life, but you hope in him. You still see Jesus is the Lord.
Kando na dhiki hizi, kando na mapungufu hayo, lakini unamkiri Yesu ni Bwana.
Besides this tribulation, besides your shortages, but you proclaim Jesus to be the Lord.
Pamoja na kuwa wema hakuna, lakini unamtazama yeye kuwa Bwana na Mwokozi,
Together with no good with you, but you see him to be the Lord and the Savior.
ataonekana maishani mwako.
He shall be seen in your life.
Ziko hali kama hizo, uliona kuokolewa, kupona lile na lile na lile.
Such a states are there. You saw being saved and recovering from this and this.
Kuna wakati utakuja uone dhiki ikafanana kama haina mlango wa kutokezea,
A time will come, tribulation will come that you see no way out.
uone kama hakuna mlango, lakini Mungu ile aje tena kwako, hata Kristo Yesu aonekane kwako, bado ijapokuwa hakuna ishara inayofanyika kwako, hakuna wema unaoonekana, ni masumbufu yaliyo pale, lakini akuone unamkiri yeye kuwa Bwana,
You feel no way out. But for God to come again unto you and Christ Jesus to be seen in you, though no sign is performed in you, nothing good is seen in you, it's distractions with you, but to see you, you confess him to be the Lord.
ijapo hakuna kitu kinafanyika,
Though nothing is happening,
ataonekana kwako, ataonekana.
he shall be seen in you. He shall be seen.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa, ataonekana.
Truly shall be manifested.
Hali kama hizo ziko zilikuja kwa Ayubu, dhiki, shida, masumbufu, misiba, kuharibikiwa na kila kitu, lakini akamkiri Mungu ni Bwana.
Such a states are there. It came to Job. Tribulations, suffering, and problem. All anguish. Everything destructed. But he confessed God to be the Lord.
Tupate mema kwake Mungu na mabaya tusipate.
Should we just get good things only from God and never encounter bad times?
Akaonekana Mungu tena huyu, karegeshewa marudufu, watoto, kila mali aliyokuwa nayo.
God was seen to Job again. He was restored doubly. The children, every wealth he had.
Tena kinasema marudufu, marudufu, marudufu,
Again, the Bible says doubly and doubly,
maana hakukata tamaa.
because he never despaired.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka, Yohana
Read for us John
20.
20.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaangalia lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini
Hakuingia.
hakuingia. Basi akaja Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa, bali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
The first day of the week cometh Mary Magdalene early, when it was yet dark, unto the sepulchre, and seeth the stone taken away from the sepulchre. Then she runneth and cometh to Simon Peter and to the other disciples whom Jesus loved, and saith unto them, They have taken away the Lord out of the sepulchre, and we know not where they have laid him. Peter therefore went forth, and that other disciple, and came to the sepulchre. So they went both together, and the other disciple did outrun Peter and came first to the sepulchre. And he stooping down and looking in, saw the linen clothes lying, yet went he not in. Then cometh Simon Peter following him, and went into the sepulchre, and seeth the linen clothes lying, and the napkin that was about his head, not lying with the linen clothes, but wrapped together in a place by itself. Then went in also the other disciple, which came first to the sepulchre, and he saw and believed. For as yet they knew not the scripture, that he must rise again from the dead.
Waongofu wako aina nyingi kanisa.
There are so many categories of saved people in church.
Ndio jana nikakwambia ukiona mwingine ana baraka nyingi, yule ana pengine.
That's why yesterday I told you, when you see one with many blessings, it depends on somebody's faith.
Nategemea imani ya mtu na mtu anashikaje la Mungu,
And how does he take the word of God?
anatendaje la Mungu.
How does he do the word of God?
Maana hapa kuna Mariamu Magdalena na Petro na mwanafunzi aliyependwa sana na Bwana Yesu.
Because there's Mary here, Mary Magdalene, and Peter, and another disciple who was so loved by the Lord Jesus.
Watu watatu hao.
These are three people.
Mariamu Magdalena yeye, wakati wanafunzi wote wamejifungia ndani ya nyumba,
Mary Magdalene, at a time all the disciples have shut themselves in their door.
ni alfajiri siku ya tatu ambayo Yesu alisema atashikwa, atauawa, lakini siku ya tatu atafufuka.
Very early in the morning, third day, that Jesus said he'll be arrested and be killed, but the third day he'll resurrect.
Mariamu yeye anakumbuka leo ni siku ya tatu na Bwana alisema atatoka kaburini.
Mary remembers, this is a third day, and the Lord said he'll no longer in the tomb.
Yuko mbio yeye asubuhi.
She went very fast in the morning.
Yale matisho ambayo amewafanya wanafunzi wajifungie, yeye hana.
The threat scaring the disciple, she doesn't have.
Anatafuta Bwana wangu yuko wapi?
She is seeking for my Lord. Where is he?
Haleluya.
Hallelujah.
Kakuta jiwe limeondolewa.
She found the stone rolled away.
Ni Yesu kweli,
It's Jesus truly,
Ameshikwa na Wayahudi, amewekwa msalabani, amekata roho, amewekwa kaburini.
Arrested by the Jews and crucified. He has fainted and put in the tomb.
Aliye kaburini hakuna kitu anafanya tena, fanyi ishara tena, fanyi kitu tena, ni hofu imejaa kwa watu, kwa wanafunzi.
One in the tomb can't perform any sign. He can't perform any sign. He can't do anything whatsoever. It's fearful in people.
Lakini Mariamu yeye bado anamtambua huyu ni Bwana,
But Mary still recognizes to be the Lord.
Bwana wangu.
My Lord here.
Haleluya!
Hallelujah.
Karudi mbio alipokuta jiwe limefunguliwa.
She went very fast. After finding the rock being rolled,
Petro na mwanafunzi yule aliyependwa sana
Peter and the disciple who was so much loved,
wamemuondoa Bwana wetu kaburini,
they've taken away our Lord from the tomb.
jiwe limefunguliwa,
The rock has been rolled away.
wamemuondoa Bwana wetu.
They've taken away our Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengi hawana tumaini na yeye tena, hata wamejifungia, hofu imeingia.
Many no longer hope in him. In fact, they've got to fear and shut themselves.
Lakini Mariamu yeye anamwona ni Bwana bado.
But Mary, she sees this to be the Lord to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kwa nini Mariamu alijaa deni la kuwa na imani kubwa kwa Bwana Yesu?
And why did Mary was indebted to have great faith in Jesus?
Hata hofu imeingia, watu hawajioni wako salama, lakini yeye ana ushujaa wa kumtafuta,
Fear came in, people feel not to be safe, but she's resilient to seek him
sababu yeye aliona ishara.
because she saw a sign.
Aliponywa pepo saba.
She was healed from 7 demons.
Dhiki aliyokuwa nayo ni kubwa.
The misery she had was so huge.
Ndio sana, si sana mtu aliyeona ishara kumkana Bwana Yesu.
That's why mostly when one who saw the sign, it's not easy to deny the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliponywa pepo saba huyu bwana.
She was healed from 7 demons.
Ndio alishindwa kivipi?
That's why she was overcome how?
Azikwe kivipi?
To be buried how?
Yeye anakumbuka kweli alisema atashikwa, atauawa, atazikwa, lakini siku ya tatu atafufuka.
She remembers, truly he said, he'll be arrested, killed, buried, but on the third day he'll resurrect.
Na leo ni siku ya tatu.
And this is the third day.
Wacha nimtafute Bwana wangu.
Let me seek my Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wawili wakachomoka mbio, Petro na mwanafunzi mwingine aliyependwa sana na Bwana Yesu.
Okay then. Two went very fast. Peter and the other disciple, who was so much loved by the Lord Jesus.
Alipendwa sana na Bwana Yesu,
He was loved so much by the Lord Jesus.
lakini Yesu hakumpa yeye funguo za kufungua duniani na mbinguni.
But Jesus never gave the key to lose.
Alipewa Petro.
The key was given to Peter.
Maana Petro hakuwa mtu wa hila.
Because Peter was not one of dealing.
Mahali haamini aseme naamini.
Where he doesn't believe to say, I believe.
Yeye alikuwa mtu wa maswali mengi.
He was one of many questions.
Tumeacha vyote na kufuata, tutapata nini?
We've forsaken all following you. What will you get back?
Si mtu ambaye alikuwa anafanya maneno maana wengine wanafanya.
He was not one doing something because other people do so.
Anakaa mahali maana wengine wanakaa.
He stays in a place because people stay there.
Je, twakaa hapa yapendeza Bwana?
We stay here. Does it please the Lord?
Je, twanena haya yanapendeza Mungu?
We are speaking this. Does it please God?
Alikuwa ni mtu wa kutaka hakika ya neno, si mtu wa kufuata maneno.
He was one who was seeking the certainty of the word.
Washiriki maneno kwa sababu mtu ni mkwenu.
You partake in things because one is right.
Hata ananena yasiyofaa unakaa naye maana ni mkwetu.
He is speaking ill, you are staying with him because it comes from your home.
Petro hakuwa hivyo.
Peter was not that way.
Alikuwa ni mtu wa kuhakikisha hili nalifanya, je, ni haki?
He was one who makes certain. I do this, is it righteous?
Yesu
Jesus
akaona huyu Petro ana hakika na mimi.
saw Peter here is certain with me.
Ndio unakuta hawa wanafunzi wawili wameambiwa Bwana hayuko kaburini, jiwe limefunguliwa.
That's why you find these disciples are told the Lord is not there. In the tomb, the stone had been rolled away.
Wamechomoka mbio wote wawili, wanaenda kaburini.
They've ran very fast, truly, the two of them, gone to the sepulchre.
Haya, kumejaa hatari huku na huku na huku.
Now, there are so many threats around.
Namba wawili ni wawili, mwingine akishika mwingine atatetea mwenzake.
Two are just two. When one is arrested, the other one will defend him.
Huyo anayesema alipendwa sana mbio,
One who is said to be loved so much went very fast, showing he was so courageous.
kuonyesha ni mshujaa mno, ana pendo jingi mno.
He had a lot of love with him.
Lakini alipofika kaburini hana kuhakikisha, je, ni kweli?
But when he got to the tomb, he was not making sure truly, find the stone is rolled away.
Ndiyo, jiwe limeondolewa kweli, lakini je, ni kweli hayuko?
But is it true the Lord is not here?
Akafanya kuchungulia,
He just peeped in
akaona sanda kweli zimezongwa zongwa, lakini hakuingia.
and saw the clothes folded truly, but he never got in.
Hakuwa mtu wa kuhakikisha jambo.
He was not making sure that something has been done.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwa mtu wa kuhakikisha jambo.
He never used to make it certain.
Ameacha mwenzake nyuma, mbio zake yeye ni nyingi, lakini si mtu wa kuhakikisha mambo.
He has forsaken his fellow behind. All his running is very fast, but he doesn't make sure.
Haya, Petro naye akaja mbio.
Okay then. Peter also came after.
Umeonaje?
What have you seen? I don't know.
Nimechungulia nikaona tu.
I just peeped and saw the clothes.
Hujaingia? Bado.
Haven't you got it? No.
Maana anaogopa.
Because he fears.
Petro yeye akasema mimi sitachungulia.
Peter said, I won't peep in.
Petro alikuwa mtu wa kuhakikisha.
Peter was one who makes things certain.
Hata kama undugu, lakini waneno yasiyofaa, hatashiriki na wewe.
Even if your brother, but you speak ill, we won't partake together.
Maana ana hakika Yesu ni Bwana.
Because it's certain Jesus is the Lord.
Alikuwa mtu yeye wa kufuata neno, ana hakika nalo.
He was one who follows the word that is certain with.
Hataki kukaa maisha ya hila.
He doesn't want to stay a guilt,
Ana shaka lakini aishi kama ambaye hana shaka.
doubtful but behaving like he's not doubtful.
Haamini lakini aishi kama aaminie.
Not believing but behaving like he believes.
Sasa aseme tu umeangalia hayuko Haya twendeni kama hayuko.
Now, just to say you've seen it's not there.
Hapana.
Now let's go back if it's not there.
Yeye akaingia ndani.
He got inside the tomb.
Mpaka akashika zile leso na sanda, kweli hayuko kweli.
Till he held all the napkins and the phone.
Amehakikisha kweli hayuko.
He has made sure the Lord is not here.
Si afanye kuambiwa nimechungulia ikasema hayuko.
Not to be told I've peeped in, now nobody's inside.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio nakwambia jana, ukiona mtu ana mema
That's what I told you yesterday. When you see one with good things, look at him very well.
muangalie sana. Anafuataje la Mungu?
How does he follow the word of God?
Yeye akaingia ndani.
He got inside.
Sikufanya kuambiwa nimechungulia kweli sanda zimezongwa zongwa.
Not being told, I've peeped in, the clothes are folded.
Wajueje amesimama kando ya ukuta huko?
How do you know he's standing by the side of the wall?
Kaingia akahakikisha,
He got inside and made sure.
akatoka nje.
Then he came out.
Ndio mwingine akauliza umeona nini?
That's why he asked, what have you seen?
Hayuko.
It's not there.
Ndio na yeye akaingia sasa.
He also got into it.
Na yeye ndiye wa kwanza kuingia pale, lakini anakuwa namba 2 wa kuhakikisha.
And he was the first person to come to the sepulchre, but he became the second person to make sure.
Uogofu wako namna.
And some people are that way.
Mwingine yuko mbio kabisa, hata mhubiri akishahubiri ndiye wa kwanza ameketi, ameweka kiti.
One is very fast. After the preaching, he is very fast seated here for counseling.
Mimi sitaki kwenda nyumbani mpaka niseme yangu.
I don't want to go home till I share my issues.
Lakini haingii ndani kunena ile kweli ya Mungu aliyomwagiza.
But he doesn't get inside to the truth God has commanded him to speak out.
Ana aibu ndani.
He's shameful inside.
Na mwingine yeye hana haraka.
And one doesn't make haste.
Hata anaweza toka aende nyumbani, lakini anatafakari la Mungu.
He can go home and meditate the word of God.
Akija kwa shauri, ana neno amelihakikisha.
When he comes for counseling, he has the word having proven.
Kweli mimi kusumbuka kwangu ni hili.
Truly my suffering, the cause is this and this.
Utaona ataongozwa, atapata.
You'll see him being led and receive something.
Amen.
Amen.
Hana haraka.
He doesn't make haste.
Hata inaweza fanana kwamba hakusikia neno.
It can sound like he never heard the word.
Hata kumehubiriwa kuna kazi hii na hii na hii, hana haraka.
It has been preached, we have work and work. He doesn't make haste.
Ni mtu wa kusikiza Mungu anasemaje moyoni.
This one who listens to how God says in his heart.
Mwingine yeye ana mia yake tu anatoa tayari na mhubiri amehubiri.
One has 100 shillings, they'll just give straight away and go.
Lakini je, ndio sauti ya Mungu inayosema na wewe?
But now, is that the voice of God speaking unto me?
Lengo yeye ni kutimiliza lile limehubiriwa, hukumu imuondokee, lakini si wa kusikia sauti.
The intention is to fulfill what has been preached. The condemnation to go away from her. But not hearing the voice.
Na mwingine yeye hata achelewe, lakini anasikiza moyoni Mungu anazungumzaje.
And one to be late, but he listens to how God talks to his heart.
Hata akifanya kitu kiwe kikubwa kiweje, lakini ni sauti ya Mungu vile imemwagiza.
When he does something later, however it is, by the voice of God, how it has commanded him, you'll see his blessings are so unique.
Utaona huyu baraka zake ni tofauti. Na wote wanatumikia Mungu, lakini baraka zake ni tofauti.
And all are serving God, but his blessings are different.
Amen.
Amen.
Maana afanyapo kitu, anafanya kitu kilicho hakika ya Mungu vile amezungumza naye.
Because whenever he does something, he makes sure that God has talked unto him.
Na ndivyo alivyokuwa Petro.
And that is how Peter was.
Ndio nikakwambia mbona kulikuwa na mwanafunzi anasema alipendwa sana, lakini mbona hakupewa funguo hiyo?
That's why I told you why a disciple is, he was so loved. But why wasn't he given the key?
Akapewa Petro aliyefanana kama mpingaji.
The key was given to Peter, who sounded to be resisting.
Tunakufuata tutapata nini?
We follow you, what will you get back?
Lakini si kwamba alikuwa mpingaji, alikuwa ni mtu anataka kuelewa.
He was not resisting, he wanted to understand much.
Na anapoelewa kweli ndio hii, humtoi hapo.
And whenever he understands the truth here, you can't move him out.
Humtoi hapo.
You can't move him out.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio ukae kanisani uangalie sana.
That's why stay in church and look very well.
Wewe ni mwanafunzi ulioje?
Which type of a disciple are you?
Alafu tena anajifunza kwa Magdalena hii.
Then I learned from Magdalene again.
Yesu
Jesus
ni maiti.
was a corpse, no longer performing a sign.
Hafanyi ishara tena. Lakini Anamwita Bwana wangu yuko wapi?
But calling him my Lord Jesus.
Bwana wangu yuko wapi?
My Lord, where is he?
Bwana wangu yuko wapi?
Where is my Lord?
Bwana wangu yuko wapi?
Where is my Lord?
Akana Petro amehakikisha kweli hayuko,
Peter have confirmed he's not there truly.
lakini fahamu zao hazikuwajia ya kwamba alisema atafufuka.
But they never understood that he said he resurrected.
Wakarudi tena kujifungia milango.
They went back again and shut themselves in.
Ndio yaonekana hofu ikawaingia zaidi,
That is sounded the fear got unto them so much
kwamba hata huo mwili nao wameuiba nao pia.
that even the body too they've stolen away.
Fahamu hazikuwaijia kwamba alisema atafufuka.
They never understood that he said he is resurrected.
Kuonyesha aliposema nitashikwa hawakuamini hilo neno.
Showing when he said, I'll be arrested, they never believed in that word.
Amen.
Amen.
Mwokozi ashikwe.
The Savior to be arrested.
Haya, wakarudi tena kujifungia.
They went back again and shut themselves in.
Magdalena yeye yuko kaburini pale analia.
Mary was in the tomb.
Yuko pale analia.
She was there weeping.
Bwana wangu yuko wapi?
My Lord, where is he?
Bwana wangu yuko wapi?
Where is my Lord?
Bwana wangu yuko wapi?
Where is my Lord?
Bwana wangu yuko wapi?
Where is my Lord?
Bwana wangu yuko wapi?
Where is my Lord? Okay.
Ni Bwana tena huyu.
The Lord again.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya masaa fulani analia
After some hours weeping
huko, akaangalia kaburini kule.
and peeping at the tomb, when she peeped in, weeping at the same time,
Alipochungulia huko anatoka machozi, akaona malaika wawili, mmoja miguuni kwa Yesu na mmoja.
she saw two angels, one on the feet of Jesus and on the head,
Wakamwangalia, mama, unalilia nini?
and looked at her, Mama, what are you crying for?
Niambieni Bwana wangu yuko wapi kama mmemuondoa?
Tell me, where is my Lord if you've taken him away?
Hayuko.
He's not here.
Hayuko hapa.
He's not here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kana Petro hawakungoja hata malaika watokezee,
Peter didn't wait the angels to appear.
wakarudi kujifungia mlango.
They went back and shut themselves in.
Shaka imewaingia.
Doubt has come into them.
Kama wamemmaliza huyo Bwana, sisi ni nani?
If they've destroyed the Lord, who are we then?
Wakati Mariamu Magdalena yuko nje
At a time, Mary Magdalene is outside, weeping on the tomb.
analia kaburini, yuko wapi Bwana?
Where is my Lord?
Haleluya.
Hallelujah.
Alipoangalia nyuma, kaona mtu ndiye hapo amesimama nyuma yake, anamuuliza, wewe unalilia nini?
When she looked behind, she saw one standing, standing behind her and asking her, what are you crying for?
Akadhani ni mtunza bustani, kumbe ni Bwana Yesu.
She thought maybe the garden keeper, but the Lord Jesus.
Akamwambia, kama umemuondoa Bwana, niambie umemweka wapi Bwana wangu?
She said unto him, if you've taken him, where have you kept my Lord?
Yesu akamwambia, Mariamu.
Jesus said, Mary.
Na sauti ya Bwana Yesu anaijua, Mariamu.
And she knew the voice of the Lord Jesus. Mary, Lord here.
Ah, Bwana Rabi. Akamwambia usiniguse.
He said, don't touch me.
Haleluya.
Hallelujah.
Anamtokezea mara ya.
He appeared unto her.
Mimi hufurahi sana.
I'm normally very glad.
Furahi sana kwa Mariamu.
I'm normally very glad to Mary.
Kumbe unapoona dhiki au pungukiwa au dhiki imekujia, lakini usimame pamoja na masumbufu hayo, pamoja na mapungufu hayo, lakini uendelee kumkiri Yesu ni Bwana.
So whenever you see tribulation, shortages or problems, but to stand firm together with the suffering, together with the shortages, but to continue confessing Jesus the Lord, no sign, nothing good.
Hakuna ishara, hakuna mema yaliyo pale, ni masumbufu, lakini Yesu akuone, unamkiri yeye kuwa Bwana.
What is there is interruption, but God to see you, you confess him to be the Lord.
Huendi kushoto wala kulia, unamtumaini yeye, atakutokelezea.
You don't go any other side. You hope in him. He shall appear unto you.
Akwambie nini, watafuta nini?
He'll ask you, what are you seeking for?
Haleluya.
Hallelujah.
Akuone umesimama kabisa, dhiki huku dhiki kule, dhiki pale, amani hamna nyumbani, kuna mambo yamekuzonga mengi, ishara hamna, lakini umesimama kumwona Yesu ni Bwana.
To see you very steadfast, tribulation around, no peace at home. Things are burdening you a lot. No sign happening, but you are steadfast to see Jesus the Lord.
Mungu wao mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa, kama Ayubu alivyokiri.
God of the founder is a saving God. As Job confessed, truly.
Tusomee hapo 11 uendelee kidogo, nitakwambia ni basi.
Read for us 11 downwards.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipokuwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kwamba ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, Unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
But Mary stood without at the sepulchre weeping, and as she wept, she stooped down and looked into the sepulchre, and saw two angels in white sitting, the one at the head and the other at the feet, where the body of Jesus had lain. And they said unto her, Woman, why weepest thou? She saith unto them, Because they have taken away my Lord, and I know not where they have laid him. And when she had thus said, she turned herself back and saw Jesus standing, and knew not that it was Jesus. Jesus saith unto her, Woman, why weepest thou? Whom seekest thou? She, supposing him to be the gardener, saith unto him, Sir, if thou have borne him hence, tell me where thou hast laid him, and I will take him away. Jesus saith unto her, Mary. She turned herself and saith unto him, Rabboni, which is to say, Master. Jesus saith unto her, Touch me not, for I am not yet ascended to my Father.
Haleluya!
Hallelujah.
Woga umeingia kwa Wakristo
Fear has come to Christians in the world here.
duniani humu. Ndio maana Yesu hatokelezei kwao mara nyingi.
That's why Jesus is never manifested to them in so many areas.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu anapofikia dhiki au upungufu,
Whenever one gets to tribulation or some shortage,
haoni Mungu kwamba ni Mungu wa kuokoa.
he doesn't see that God saves.
Haoni Yesu
He doesn't see Jesus,
kwamba ni Bwana.
that is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Shaka inaingia, hofu inaingia, kukata tamaa kunaingia, tumaini linaondoka,
Doubt comes in and fear comes in, despairing comes in, and hope goes away.
manunguniko yanaingia.
Murmuring gets in.
Nimetumikia Mungu, mbona kazi zangu ziharibike?
I've served God, my works are destructed.
Kuharibikiwa kuko, kupungukiwa kuko, dhiki ziko, magonjwa yako, lakini Yesu akuone, ijapo umeingia kwa matatizo hayo, hakuna jema unaliona, hakuna kufaulu kuliko maishani, lakini unamkiri Yesu ni Bwana.
Destruction is there, and shortages are there. Tribulation is there, and sicknesses are there. But Jesus to see you, though you've got to complications, there's nothing good you see around, no success in life, but to confess Jesus to be the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is my Lord?
Unamlilia yeye, unamwomba yeye, yeye ndiye tumaini lako.
You cry unto him and pray unto him. That is your hope.
Wamuona ni wa kuokoa, ijapo wokovu hakuna, lakini unatumaini na yeye.
You see he saves, though no salvation happened, but you hope in him.
Akaja kwa Mariamu, unalilia nani?
He came to Mary. Whom are you crying for?
Bwana, kama umemuondoa niambie, umemweka wapi?
Lord, if you've taken him away, tell me, where have you laid him?
Mariamu, Raboni, maana amekumbuka sauti yake.
Mary, Master, because she has remembered the voice of the Lord.
Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika.
Jesus is the same yesterday, today, and forevermore. He has no change.
Yeye yule jana hata milele.
He's the same yesterday, today, and forevermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na wanaomtumaini, wasiokata tamaa,
He works with those who hope in him. Those who don't despair.
wasiokata tamaa.
Those who don't despair.
Ijapo wema umempotea,
Though the goodness has gone away from him,
mema yamempotea, lakini ameweka tumaini lake kwa Mungu wao,
good things have gone away from him, but he's still hoping in God off
maana ulimuona akifanya kazi.
because you saw him working.
Magdalena alikuwa anakumbuka Mariamu,
Magdalene used to remember Mary,
mtu aliyenitoa pepo saba zilizokuwa zimenilemea, waganga wameshindwa, wataalamu wameshindwa.
one who casted 7 demons from me that had burdened me. The physicians were defeated, the experts being defeated.
Hapana.
Okay, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapo kuna dhiki hii, kuna masumbufu haya, akaendelea kumwomba Bwana.
Though there's this tribulation and this suffering, she continued praying to the Lord Jesus.
Haleluya. Wakati wengine wamekata tamaa, wamejifungia milango,
Hallelujah. At a time, many have despaired. They've shut themselves in a room.
yeye yuko nje analia.
She's outside crying.
Yesu akamtokezea.
Jesus was seen unto her.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wataka Bwana Yesu akutokelezee?
Do you want the Lord Jesus to be manifested in you?
Amen.
Amen.
Akuone umemwekea yeye tumaini,
To see you hoping in him,
Hata katikati ya makwazo, lakini Mungu wao mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
In the midst of offenses, but God of the founder is a saving God.
Mbona nifanye dhambi au nitende mabaya au ninung'unike kwa jambo lile?
Why should I commit sin or do evil here? Oh, mama, in this matter, you've hoped in him.
Umemwekea tumaini. Hata kama wema huu umenipotea, baraka hizi sizioni tena, lakini yeye ni wa kuniokoa.
Even if the goodness has gone away, I no longer see these blessings, but he's meant to save me.
Na ili upate tumaini hilo, uwe mtu akumbukaye uliona nini.
For you to get that hope, be one who remembers what you saw.
Mariamu alikuwa anakumbuka aliona nini.
Mary remembered what she saw.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliona nini?
What she saw.
Maana Yesu alifanya kazi kwake.
Because Jesus worked in her.
Pepo saba zimemlemea,
Seven demons possessing her.
leo ni mzima.
Today she's all.
Hata kama upungufu huu umekuja, yeye aliyenitoa pepo saba ni Bwana tu,
Even if the shortage has come out to him, him who casted seven demons is the Lord all the same.
akaonekana kwake tena.
He was seen unto her.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe wasomaji wa Biblia na kutafakari Mungu anamaanisha nini.
That's why be readers of the Bible and meditate. What does God mean?
Na Yesu huyo huyo ndiye yule jana, leo na hata milele.
And the same Jesus, the same yesterday, today, and forevermore.
Anafanya kazi kwa wenye kumtumaini, kwa wasiokata tamaa,
He works in those who hope in him, those who don't despair,
kwa wanaomkiri yeye, si kwa sababu ya mema tu, hata mema hamna, kwa sababu wameonyeshana ishara hakuna, bado Yesu ni Bwana.
those who confess him, not only because of good things, even if without good things, because they are seeing no sign anymore, but Jesus is the Lord.
Hawamtendi dhambi, hawashiriki fitina, hawashiriki chuki.
They don't commit sin unto him. They don't partake in discord. They don't partake in hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawashiriki,
They don't partake.
maana wanakumbuka Yesu aliyeniokoa mimi, leo nishiriki uongo huu na chuki hizi na mabaya haya?
Because remember, Jesus who saved me, today partake in this lie and this hatred and this evil, totally no.
Hapana. Atakuja tena mara ya pili
He'll come again for the second time.
uone anakuokoa kwa shida zako, kama alivyoonekana kwa Ayubu.
You see him saving you in your problems. As he was seen in Job.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Afanye kazi kwa watu wenye kukata tamaa.
He doesn't work in those who despair.
Petro na mwanafunzi yule mwingine wamehakikisha kabisa hayuko hapa kaburini,
Peter and the other disciple have made sure he's not in the sepulchre.
lakini hawako wa nje, angaa hofu waondokee,
But they were not outside, fear to go away from them
wamtafute, pengine watamuona yuko wapi.
and seek, maybe they'll see where he is.
Wakarudi kujifungia ndani ya nyumba.
They went back and shut themselves in.
Mariamu hakuenda.
Mary didn't go in.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka Mariamu aliporudi tena ndani ya nyumba kuwapasha habari, basi nimemuona Bwana Yesu.
Till when Mary came back to the house to inform them, I've seen the Lord Jesus.
Ninyi mlipoondoka pale, mimi niliendelea kulilia hapo kaburini, nimemuona Bwana yuko hai.
Once you left there, I continued weeping in the sepulchre. I've seen the Lord. He's alive.
Tena hawakutoka nje hivi hivi.
They never came outside all the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimemuona Bwana
I've seen the Lord.
yuko hai, ameniambia nje niwaambie yeye amefufuka, atakutana nanyi Galilaya.
He is alive. He has sent me to you that he's alive. You'll see in Galilee.
Hawakutoka
They never came out.
mpaka Yesu mwenyewe pengine aliwangoja angaa waone wako nje, ushujaa umewarudia.
Till Jesus himself maybe waited for them to come out and the resilience coming back to them.
Hawakutoka nje
They never came out.
mpaka Yesu mwenyewe akafanya kuingia ndani ya nyumba na milango imefungwa, akawaambia amani iwe kwenu, mbona bado mna shaka?
Till Jesus himself came into the room and told them, "Peace be unto you, don't be afraid."
Hata baada ya kuletewa habari na Mariamu, mbona hamtoki nje?
After Mary telling you you're not coming out, "Peace be unto you."
Amani iwe kwenu. Akasema kweli tumemwona Bwana.
They said, "Now we've seen the Lord."
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu akapotea tena.
Then he disappeared again.
Haya, tokeni nje.
Now come out.
Wakaendelea kujifungia tena mpaka siku 8 tena Yesu anawatafuta huko nje wako.
They continue staying in. For more 8 days, Jesus is seeking them outside.
So Mungu anafanya kazi hata leo hata kesho.
So God works even today and even tomorrow.
Maana Kristo Yesu ni yule jana, leo na hata leo.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Lakini mwoga, shaka, Mungu hafanyi kazi na.
But a coward, doubt, God doesn't work in such an area.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ili Mungu
And for God,
moyo wako ujaliwe tumaini, ujaliwe kuwa mtu wa kukumbuka uliona nini.
your heart be enabled the hope. Be enabled to be one who remembers what you saw.
Kilichomtia ushujaa Maria Magdalena,
What made Mary to be resilient?
alikuwa anakumbuka, mimi hata niko hai leo
She used to remember, I'm living today.
ni Yesu Kristo
It's Jesus Christ who casted.
Yale niliyokuwa nayo mimi yalikuwa ni ya kuwa mimi niwe kaburini, lakini Yesu akaniweka huru.
What I had, I was to be in the tomb, but Jesus delivered me.
Pepo saba zikatoka, waganga walikuwa wameniagoa wameshinda.
7 demons were casted. The magicians could not treat me.
Bwana wangu huyo, Bwana wangu huyo, hata hafanyi ishara tena, lakini kwa Mariamu huyo ni Bwana.
My Lord here. This is my Lord here. He no longer performs a sign, but to Mary, he was the Lord.
Akaonekana tena, akaonekana kwake huyo.
He was seen again. He was seen to her again.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata leo
Even today,
Yesu yuko tayari kuonekana kwako na
Jesus is ready to be seen in you and the other person.
haleluya.
Hallelujah.
Bado ni wa baraka Mungu wetu, bado ni wa kuokoa Mungu wetu.
Our God is still of blessings. He still saves, our God.
Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika.
Jesus Christ the same yesterday, today, and forevermore.
Lakini yuko wapi atakayemtumaini yeye, atakayemwita yeye katikati ya dhiki, akijua dhiki iko, kusumbuka kuko, mashaka yako, lakini yeye anadumu wa kuokoa na akuone wamwita yeye, wamtumaini yeye, wamtumikia yeye, hata katika upungufu, hata katika uharibifu, biashara haijasimama, kuna pingamizi nyingi, lakini huachi kumkumbuka Mungu.
But where is he? Who will hope in him? Who will call him? In the midst of problems, knowing tribulation is there, suffering is there, afflictions are there, but he endures to save. And to see you calling upon him, you hope in him, and you are serving him, even in shortages, even in destruction. The business is not well established. There are so many objections, but you don't forsake.
Atakuja kwako,
He'll come and be seen in you.
atakuja.
He will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Alionekana kwa Mariamu, maana Mariamu alikuwa anakumbuka aliyoyaona.
He was seen to Mary because Mary used to remember what she saw.
Kiwa aliniokoa kwa yale, je, hili
If she saved me, if he saved me, what about this matter here?
kiwa dhiki ile aliniponya, je, hii ni nini?
If he healed me from that tribulation, what about this one? What is it?
Na Mungu akuone
And God to see you.
unamuomba yeye, unamtumaini yeye na unamuita yeye, maana unakumbuka aliyoyafanya kwako.
You pray unto him, and you hope in him, and you call upon him, because you remember what he did unto you.
Utaenda mbali, utaona muujiza wa Bwana Yesu.
You won't go far. You will see a miracle of the Lord Jesus.
Utaenda mbali
You won't go far.
huku ukijitenga na dhambi, ukijua dhambi ndio kizuizi cha mema ya mtu, unaziungama na kuacha.
At a time you are separating yourself from sin, knowing sin is a hindrance to one's good, you confess and forsake it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataonekana.
He shall be seen.
Kiwa alionekana kwa Mariamu, wakati wengine wamejifungia, yeye yuko nje.
If you were seen to Mary, at a time others are shutting themselves in, she was outside.
Kama mmemweka wapi Bwana wangu, niambieni.
Where have you led my master? Tell me.
Ni Bwana tena,
He's the Lord still.
haokoi tena, hafanyi ishara tena, hata yuko kaburini, lakini kwa Mariamu huyo ni Bwana.
He no longer saves, no sign performed. He is in the sepulchre. But to Mary, he was the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini asiwe Bwana?
Why shouldn't he be the Lord?
Na aliuona ukuu wake.
And she saw his mightiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamtokelezea,
And appeared unto her again.
watafuta nani?
Whom are you seeking? Okay?
Kama umemuondoa Bwana wangu, niambie umemweka wapi?
If you've taken away my Lord, tell me where you've led.
Kumbe ni Yesu mwenyewe.
Yet it's Jesus himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe yuko hapo nyuma yako hapo,
You too, he's just behind it.
naye huonekana hayuko mbali na mtu mwenye dhiki.
And he's not far to one in tribulation.
Wakati uko kwa matatizo makuu, basi usifikirie Mungu yuko mbali.
At a time in many tribulations, don't think God is far from you.
Yesu yuko karibu na mtu mwenye dhiki na tabu na mashaka, yuko karibu na yeye.
Jesus is close to one in problems, very close to him.
Na kuangalia, je, utamwita yeye?
Looking at you, will you call upon him?
Umemwekea yeye tumaini au utashiriki manunguniko na malaumu?
Do you hope in him? Or you'll partake in murmuring and blaming?
Siku hizi mambo si kama zamani,
Nowadays, things have changed.
siku hizi ni upendeleo.
Nowadays, there's favoritism. No, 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 no.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuone katika dhiki kweli, lakini unadumu kumtumaini yeye.
To see you in tribulation truly, but you endure to hope in him.
Upungufu uko kweli, lakini kwa uchache wako unamtumikia yeye.
Shortage is there truly, but with the little you have, you serve him.
Hununguniki, zaka zangu zote na vipawa vyangu vyote tena niharibikiwe hivi.
You don't murmur. All my tithe and all my gifts. Again, the destruction to come upon me.
Bado kwa uchache wako unaendelea kutenda mema kwa wandugu na wadada, maana wajua hii ndiyo haki, hili ndilo la Yesu Kristo.
Still in your little you have, you continue doing good to brethren, because you know this righteousness. This is of Jesus Christ.
Alisema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, toeni vitu mtapata vitu.
He said, give people things you shall be given to. Give things you shall be given to. You are standing right there with the same kindness.
Umesimama hapo hapo kwa ukarimu huo huo, ijapo upungufu huko, atakuja.
Those shortages are there too. He'll come.
Haleluya, akuongezee,
Hallelujah. To add you,
maana umzabibu uzao.
because you are bearing vine.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakusafisha kutokana na ule upungufu,
He'll clean you from the shortages.
maana umedhihirisha pendo mahali hakuna pendo.
Because you've proved love where there's no love.
Amen.
Amen.
Ndio muwe mkisoma polepole.
That's why be readers.
Tena Yesu baada ya siku 8,
Again, Jesus after 8 days,
baada ya wiki moja, Mariamu amewaletea habari. Hawakutoka mpaka tena juma, mpaka siku ya kwanza tena ya juma.
after 1 week, Mary bringing the report, they never came up, but until the first day of the week,
Siku ya kwanza ya juma ya Yesu kufufuka, wamepelekewa habari na Mariamu, nimemuona Bwana.
Jesus being risen, they be given a report by Mary, I've seen the Lord.
Tena hawakutoka nje mpaka siku ya kwanza tena ya juma.
Again, they never came out. Again, the first day of the week.
Wiki moja inaisha, Yesu yuko nje, haoni wanafunzi.
After 1 week, Jesus is not seeing the disciples.
Angawa wamejaa tumaini, wanamtafuta, hofu iwaondokee, bado wamejifungia mpaka wiki moja ikaisha.
At least full of hope, seeking him. The fear to go away from them. They are still shutting themselves in. After 1 week later, that's when Jesus himself sought them.
Ndio Yesu mwenyewe akawatafuta, wako wapi?
Where are you?
Kaingia ndani ya nyumba na milango ime.
He got to the room at a time the door was shut.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena hawakutoka hivi mpaka siku 8 zikaisha.
All the same, they never came out till 8 days were finished.
Yesu akawafuata tena.
Jesus followed them again. That's why they made sure 2 years resurrected.
Tomaso akafanya kusema, mimi msiniambie mlimuona, mpaka nitie kidole kwa ubavu ule ambao alidungwa mijeledi,
Thomas said, don't tell me you saw him. It's until I touch the rib side he was whipped.
tena kwa alama za misumari anionyeshe, niweke vidole vyangu.
Again, the nail prints to show me. I touch there.
Na mnaniambia mmemuona na mimi sikuweko.
You tell me you've seen it, I was not there.
Sikubali.
I don't concur with you.
So mkiona mwingine anakufanikiwa na mwingine hana, inategemea imani ya mtu.
So when you see one prospering and the other, it depends on somebody's faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forevermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Hataki watu wa shaka na hofu na wasiwasi.
He doesn't want people who are doubtful and worried, anxiety.
Haya, tuenda sote huku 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 Voi,
Now we are all moving to Voi.
na njia ina hatari ya Wayahudi.
And there are so many threats of the Jews.
Mwingine yeye yuko mbio.
One is running very fast.
Petro akashangaa, na jirani yangu
Peter was surprised. Okay.
anafanana na imani kubwa na upendo mwingi.
He sounds to be having very great love and faith.
Akafanya kuchungulia,
Then he went and peeped in.
akasimama kando.
Then stood aside.
Petro yeye akaja na mbio zake zile.
Peter came with his slow motion.
Hai, vipi?
Okay, then how is it?
Nimechungulia nikaona.
I've peeped in and seen you peeped in.
Umefanya kuchungulia, hujaingia ndani.
Haven't you got inside?
Na makaburi yalikuwa yanatengeza step kama hivi.
And the graves had the steps down like this one.
Petro yeye akaingia mpaka ndani, akazonga zonga zile shuka, leso haina kitu.
He went down and checked on the clothes, everything.
Kajua kweli hapa hakuna mtu.
And knew truly nobody's here.
Lakini ufahamu kwamba amefufuka hamna.
But they know how he was resurrected, he never heard.
Kule kukumbuka kwamba alisema siku ya tatu atafufuka, hiyo hakukumbuka.
Remembering that he said on the third day he'll resurrect, he never heard that.
Ndio hofu ikaingia. Sasa ni hatari kweli.
That's when fear came in. What will I do?
Ikiwa hata huo mwili nao wameuiba,
If they've stolen the body to here,
sisi ni nani?
who are we then?
Haleluya.
Hallelujah.
So wakati wa dhiki huko wa mtu kuingia shaka,
So there are times of problems, one getting to doubt.
kuna wakati wa hofu kuingia, kama Biblia inavyosema, twaona shaka lakini hatukati tamaa.
And there are times of fear coming in. As the Bible says, in tribulation, we don't despair.
Shaka inaweza kuingia kwa sababu dhiki imekuja,
Doubt can come because of problem has come to
hata ikupe maswali, jamani, hii ni nini?
and make you question, what is this?
Lakini unapokuwa mtu usiyekata tamaa, bado umemwekea yeye tumaini, na bado umemwekea yeye tegemeo, na bado tarajio lako wamtumaini yeye, na unamuomba yeye bila kukoma, atakuja kwako Bwana Yesu
But whenever you don't despair, you still hope in him, and you still depend on him, and you still depend on him, and you pray unto him without fainting, he shall come to the Lord Jesus
na atadhihirika kwako.
and manifest himself unto you.
Ndio akasema imewapasa kumuomba Mungu bila kukata tamaa.
That's why I said you ought to pray to God without fainting.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuja.
He'll come.
Atakuja.
He'll come.
Mimi nikashikwa koo na mashetani.
I was attacked, my throat, by the devils.
Wananiambia 2002 huoni.
They tell me you won't see 2002.
Sisahau mpaka kesho.
I won't forget, even to my future.
2002 Disemba 31.
2002, December 31st.
Tunalalia mwaka mpya.
Heading towards the new year.
Na sauti za kwamba sitaona 2002 zilianza tangu mwezi wa 6 mwaka huo.
And the voices that I won't see 2002 started from June because no peace in my body.
Maana mwili hauna amani. Tena ni dhiki.
Again, it's tribulation,
Huku dhiki ya misiba, mtoto huku mwingine amepotea.
miseries, a child, another one.
Tena mimi nami sina amani.
Again, personally, I don't have peace with me.
Dhiki kuzombwa huku na huku.
Tribulations.
Haleluya. Mwaka huo ilikuwa mwaka wa dhiki kubwa sana.
Hallelujah. It was a very horrible year.
Lakini Mungu kwa maombi ya watu wa Mungu, Bwana akanijalia tumaini kwa Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
But God, by the prayers of the men of God, the Lord enabled me hope in God of the founder, father, and founder, mother.
Je, wewe ulinitoa kwetu nije hapa nife na magonjwa ya laana?
Did you take me from our village to come and die from the issue of a curse here?
Au nione dhiki hizi zote?
Oh, I see all these miseries.
Mimi sikuomba wana, sikuomba mke.
I didn't ask for children and a woman, missionary, your servant.
Missionary mtumishi wako, hata mimi nawaza kukaa kama Paulo.
I was thinking to live like Paul.
Yeye wewe ndio ulimuongoza.
You are the one who led him.
Rimba, unangoja nini?
Remember, what are you waiting for?
Je, alinitakia kuoa nije nione dhiki hizi?
Did he wish me to marry and see these problems?
Mimi nilikuwa naomba kana kwamba baba missionary nazungumza naye. Je, baba
I used to pray as if I'm facing missionary. Father,
missionary uliniambia nioe ili je nione dhiki hizi?
you told me to marry, to come and suffer this way.
Najua hapana, Mungu wako anaokoa.
I know truly your God saves.
Haya yamenipata ni dhambi zangu na chuki zangu kwa wazazi.
This has come because of my sins and my hatred to my parents.
Mungu wako anisamehe, aniokoe.
You are God to forgive me and save me, and weeping at the same time.
Machozi inatoka huko. Unisamehe Mungu wa baba missionary.
Forgive me, God of the Father missionary.
Najua huku niongoza nioe nione dhiki hii, kusumbuka huku, watoto unyonge, misiba.
I know you never led me to marry and say this suffering and problems, weakness in the children, and all the miseries.
Si ungeniacha kwetu.
You would have left me in our home in the village.
Tayari nilikuwa mwana wa tabu.
Already I was a child of problems.
Lakini najua Mungu wewe uliniita nipate mema.
But I know you, God. You called me to have good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wako mwanzilishi hakuniongoza nione tabu.
Your servant, the founder, never led me to see problems.
Baba, najua wewe hukuniambia nioe nione mashaka.
I know you, Father. You never told me to marry and see problems.
Kuoa ni baraka, ni baraka.
Marrying is blessing and blessing.
Mungu wako aniokoe.
You are God to save me.
Nafanana kama naongea naye na hayupo,
Sounding like I'm talking to him, yet it's not there.
lakini naongea kama namuona ndio.
But I talk as if I'm facing.
Kwani uliniongoza nioe nione mashaka haya?
Did you lead me to marry and see these problems?
Mungu wako anisamehe aniokoe.
You are God to forgive me and save me.
Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi.
God of the father missionary and the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Niende wapi?
Where else to go?
Niende wapi?
I go where else?
Tukuza jina lako.
Glorify your name.
Usinitukuze mimi, sifu jina lako.
Don't glorify me, honor your name.
Wala usisifu wa nyumbani mwangu, sisi sote ni wenye dhambi.
Neither you praise my partner, we are sinners.
Tukuza jina lako.
Glorify your name.
Kama ulinitia fedheha hizi, wewe utukuzwe, tukuza jina lako.
If you call me for this dismay, for you to be glorified, that's okay.
Mimi najua ni mwenye dhambi.
I know I'm a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana, kufikia saa 6 za usiku
The Lord, come midnight,
tarehe 31
31st,
ikaja kama kifo kabisa.
it came critically and very serious.
Vile unaweza kusikia mgonjwa ni mahututi amepelekwa ICU.
The way you can hear one has been taken to the intensive care unit.
Usiku huo ilikuwa usiku kweli.
It was a night.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiku huo sitausahau.
That night I'll never forget.
Nitaukumbuka.
I'll live to remember.
Sasa nikikumbuka
So once I remember
hapo nilipofikishwa mpaka hapo,
where I was taken to the far, that is it.
basi jua Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
I know God of the founder, father, and founder mother. He's a saving God.
Yesu ni Bwana.
Jesus is the Lord.
Haleluya. Yesu ni Bwana.
Hallelujah. Jesus is the Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is the Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is the Lord.
Anaweza.
He is able to.
Na yuko hai pamoja nasi.
And is alive together with us.
Na yuko hai pamoja.
He is alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa yuko hai pamoja.
Truly is alive together with us.
Ndio kama si Mungu huyu
That's why if it were not for this God,
mimi ningesahaulika kitambo.
I would be forgotten long time ago.
Kitambo kitambo.
Very long time ago.
Lakini nimetambua ya kwamba kuumwa sio kufa.
But I've recognized sickness doesn't mean death.
Kufa ni kwa Mungu mwenyewe.
Death is of God himself.
Amen.
Amen.
Msiogope, kufa huwa kumepangwa na Mungu mwenyewe.
Don't fear. Death is normally planned by God himself.
Aminini Bwana Mungu wetu, Kristo Yesu Bwana wetu, kama Mariamu alivyomwekea yeye tumaini
Believe in the Lord, our God, and Christ Jesus our Lord. As how Mary hoped in him, and he appeared unto her.
na akamtokezea. Unalilia nani?
Whom are you crying for?
Mama, walilia nini?
Mama, what are you crying for?
Hayupo, amefufuka.
He's not here. He has resurrected.
Alipoangalia nyuma, anaona mtu ndiye huyo.
When she looked behind, she saw someone standing by
Naye anamwambia walilia nini mama?
and telling her, what are you crying for, Mama?
Mbie kama umemuondoa Bwana wangu niambie umemweka wapi?
If you've taken my Lord, tell me where have you laid him?
Kwani ni Bwana bado?
Is he still the Lord unto you?
Kwake ni Bwana.
He is still the Lord unto her.
Kiwa alinitoa pepo saba,
If he cast 7 demons from me, he is still meant to save, hoping in him still.
bado ni wa kuokoa. Amemwekea yeye tumaini. Mariamu,
Mary, okay,
hiyo sauti ni ya Bwana wangu Yesu.
that is the voice of my Lord.
Rabi, usiniguse.
Master, don't touch me.
Nenda kawaambie wanafunzi wangu nitakutana nao Galilaya.
You go and tell my disciples, I'll meet them in Galilee.
Waondoe hofu, watoke nje, wamsifu Mungu.
Let them do away with fear and come out. Let them praise God.
Akawapelekea habari, hawakutoka nje.
She took the report to them. They never came out
Maana hao waliitwa kwa kazi ya Mungu,
because they were called for the work of God.
lakini maishani mwao,
But in their lives,
amen, walifanya kuitwa njoni nitawafanya wavuvi wa watu.
amen, they were called, come, I'll make you fishers of men.
Lakini hatusomi Petro alikuwa na dhiki gani ndani yake.
But we don't read Peter had which tribulation in.
Haleluya!
Hallelujah.
Waliona uwezo wa Yesu alioufanya kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine, hata hao Yesu akawatumia kufanya kazi kubwa kwa watu, lakini milini mwao na maishani mwao.
They saw the power of Jesus that he did to other people. Them too, Jesus used to. But in their bodies and in their lives.
Lakini Mariamu yeye mwenyewe alikuwa shahidi mara mbili.
But Mary herself bore witness twice.
Aliona kazi Yesu alizifanya kwa wengi, tena kwake yeye mwenyewe kulifanyika kazi.
She saw the work Jesus, even to herself, Jesus' work.
Si rahisi mtu ambaye ndani yake Yesu alifanya kazi kumkana Yesu, si rahisi.
It's not easy for one, Jesus' work to deny Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo msiogope.
So don't fear.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni yule jana, leo na hata milele, anafanya kazi
He's the same yesterday, today, and forevermore. He'll never change.
kwa wanaomtumaini.
To those who hope in him,
Muwe wasikiaji na watendaji,
be the hearers and the doers, and separating yourself from bitterness and hatred.
na kujitenga na chuki na uchungu. Maana penye uchungu na chuki na manunguniko Yesu hafanyi kazi.
Because where bitterness and blaming is, Jesus doesn't work.
Ndio anasema mnapoomba na kusali, aminini, navyo vitakuwa vyenu.
That's why he says, whenever you pray and supplicate, believe, and they shall be yours.
Vitakuwa vyenu.
They shall be yours.
Na mnaposali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
And whenever you pray, forgive if you've aught against any.
Moyo wako saa yote uwe na amani.
Your heart every time to be at peace.
Moyo wenye vita saa yote Mungu hafanyi kazi.
A heart with battles, God doesn't work.
Hata ujapoona usalama, huna neno, njia zako ziko sawa, lakini ndani mwako umejaa ghadhabu na uchungu na manunguniko na chuki.
Though you see the safety, nothing wrong. Your ways are directed, but in you, you are full of wrath and bitterness and murmuring and hatred.
Una hatari, maana umejiwekea akiba ya mabaya kukupata wakati wowote.
You are so risky because you are keeping yourself a saving of evil coming to you any given time.
Maana Mungu hakai pamoja na mtu mwenye chuki na uchungu na malaumu.
Because God doesn't stay with one with hatred and blaming.
So tafuteni kwa bidii wakati wowote ule.
So follow every time.
Ni wewe na jirani yako, ni mkeo, ni mumeo, ni mwanao, ni mkaza mwana, ni mama vyaa, ni shemegi, hata kama na maneno ya kuudhi, tafuta kwa bidii moyo wako uwe safi.
You with your neighbor, be it your wife and your husband, your child, daughter-in-law, mother-in-law, your in-law, however is offending you, seek every time your heart to be pure.
Maana anasema ni heri walio safi mioyo yao, maana hao watamuona Bwana.
Because he says, blessed are those with pure hearts, because they shall see the Lord.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly, a heart, your heart, your heart
Moyo wako ndio mahali Mungu anakaa.
is where God dwells in.
Moyo wako saa yote, safisha moyo wako.
Your heart every time, clean it.
Amani.
Peace.
Mungu atafanya kazi na wewe.
God will work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Because he says, blessed are those with pure hearts, for they shall see the Lord.
Ukitaka umuone Mungu saa yote katika maisha yako,
If you want to see God every time in your life,
uwe moyo uliosamehe.
Be forgiving in your heart.
Moyo usio na neno na.
A heart without anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini moyo uliojaa ghadhabu na uchungu na manunguniko na malaumu, hata ukajiona uko salama, lakini huko salama umejiwekea akiba mbaya, maana Mungu hayuko karibu na wewe.
But a heart full of wrath and bitterness and murmuring and blaming. However you see yourself safe, but you are not safe. You are keeping yourself an evil saving because God is not close unto you.
Yesu ni amani.
Jesus is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafute kwa bidii kuwa na amani.
You seek diligently to have peace.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Watu wote si wale wema tu, wale wasio na maneno ya kujenga.
All people are not good unto you. Even those who don't edify you, peace.
Amani. Roho yako saa yote iwe yenye kusamehe na kujisamehe.
Your soul, every time, to be forgiving and forgiving yourself.
Una dhiki gani usizibandike mtu ndiye sababu.
Whichever tribulation you have, don't excuse anyone to be.
Mume ana njia gani za kukuudhi?
However the husband is offending you, you seek to have peace.
Wewe tafuta kwa bidii kuwa na amani. Mwambie Mungu nisamehe.
Tell God, forgive me.
Jione wewe ndiwe mdhambi.
Feel you are a sinner yourself.
Msikitikie maana unamkosesha.
Be sad to him because you are misleading him.
Mwambie Bwana nisamehe kwa lolote ambalo linamfanya ndugu huyu dada huyu akose amani.
Tell the Lord, forgive me. In whatever makes this brother or this sister to lack peace.
Hata japokuwa wajua yeye ni mkosa, lakini wewe tubu mbele za Mungu, nisamehe kwa mawazo, menendo, majibu nayofanya ndugu huyu asiwe na amani, jirani huyu asiwe na amani.
Though you know she's wrong, but you repent before God. Forgive me, Lord. In utterances and the conduct that doesn't make this neighbor to have peace.
Usijivike haki, samehe.
Don't justify yourself. Forgive.
Utaona kila uombalo Bwana anafanya kazi.
You will see whatever you pray, the Lord works.
Bwana atafanya kazi.
The Lord will do the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya kazi.
He'll do the work.
Ndio hapa kwetu hapa kuna shida hapa chini hapa Giriamani.
That's why in our village here, there are so many problems.
Kuna watu wameinuka wanatumia hii Biblia kutabiria watu kwamba shida zao si bure.
There are people using the Bible here to prophesy to people their problems are not in vain.
Mjini kwenu kuna mchawi, kuna mtu amekutupia maneno, wanatumia Biblia.
In your village, there's a wizard. There's one who has thrown things unto thee.
Sasa mtu kama una njaa useme tu nipeni pesa, maana mimi kwangu nyumbani kuna njaa, kuliko kutumia Biblia kufanya watu wachukiane mijini mpaka wauane.
If you're hungry, just say you're hungry. Instead of using the Bible to make people hate each other and kill each other, you are an agent of the devil.
Wewe agent wa shetani. Haleluya.
Hallelujah.
Agent wa shetani.
You are an agent of the devil.
Usitumie Biblia kufanya watu wachukiane.
Don't use the Bible to make people hate each other.
Yesu ni pendo.
Jesus is love.
Alisema mpendane.
He said, love one another.
Amri mpya nawaachie, mpendane.
A new commandment I give unto you, love one another.
Kinachotesa mwanadamu ni dhambi zake, laana, uchungu kwa wazazi, uadui kwa jirani.
What afflicts someone is his own sins, bitterness, a curse, enmity to neighbors.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumewekwa duniani tupendane.
We've been set on earth to love one another.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani.
The heavenly kingdom is not meat and drink, but righteousness and peace.
Ndio uonapo mtu anafanyia mwenzake mabaya kwa ajili ya faidike, hukumu yake ni kubwa katika ufalme wa mbinguni.
That's why whenever you see one doing evil, his condemnation is so great in the kingdom of God.
Hukumu yake ni kubwa.
His condemnation is so great.
Ndugu yako wahuzunike, maana wataka pesa, basi wewe,
Your brother to be sorrowful because you're seeking money. So normally you.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio mmoja alidai akasema, angawa mmoja arudi akawaambie ndugu zangu
That's why one demanded and said, at least one to come and tell my brothers to forsake evil on earth.
waache mabaya huko duniani. Haleluya.
Hallelujah.
Angawa waache mabaya, maana ameenda ameona hukumu ikoje.
At least to forsake evil. Because he has gone and seen the judgment.
Akawaambiwa huko wako manabii huko, wawasikie wao.
He was told the prophets are down there. Let them listen to the prophets.
Alitamani mtu angerudi kutoka huko aje waambie yale yaliyoko huko, wengine wangegeuka wakaokoka.
He decided, would one have come from there to come and tell them what is happening up there? Maybe they would have changed to salvation.
Akaambiwa mtu akija huko arudi huko tena.
He was told, when one comes here, he doesn't go back.
Manabii wako huko, wawasikize wao.
The prophets are down there. Let them listen to the prophets.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani.
Peace.
Mimi nilipojaliwa amani na mkutano huo wa 2001, baba mchungaji alipewa kuhubiri sana neno amani,
When I was enabled peace, and that crusade 2001, the shepherd of the Lord was given to preach about peace a lot.
na nikajaliwa kumpokea.
And I was enabled to receive.
Na vile vita vilivyokuja, kama nisingejaliwa kupokea mkutano huo, maana baada ya mkutano huo Ulipoisha kwa maombi aliyoongoza, nilisikia moyo wangu umepata amani.
And the battles, how they came. If I was not enabled to receive that crusade, because after that crusade, After the end of the crusade, by the prayers he conducted, I felt my heart has got peace.
Kule kulaumu laumu kumeondoka, ule uchungu uchungu umeondoka, nikajisikia amani.
Blaming around has gone away. Bitterness has gone away. I felt peace in my heart.
Ndio vita vikaja sasa.
That's when the battles came now.
Ningekuta ni mtu mule ndani mwangu wa manunguniko na malaumu na uchungu, nisingekuwa hai.
Would they have found me inside, murmuring and blaming and bitter? I could not be living right now.
Lakini nikajaliwa amani.
But I was enabled peace.
Mkutano huo wa amani, nimetumwa VOK tarehe 30 Jumapili.
That crusade of peace. I was sent to VOK 30th.
Jumapili hiyo ya 2001 Disemba hiyo, Jumapili ya Disemba ilikuwa tarehe 30, ilikuwa Sunday.
That Sunday, 2001, that December 30th was Sunday.
Sitaisahau.
I'll never forget.
Ndio asthma ikaanza ile chronic kabisa.
That's when asthma started very seriously.
Ndio mashetani wanasema sasa ndio sasa basi saa 6 haifiki.
The devil said, now you won't.
Nikalala nikaamushwa saa 6 saa 61.
I slept, being given to wake up 31st.
Ndio inakaza msumari unakaza
It was so serious and intensive
mpaka usiku wa manane.
till midnight.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana akawa amenijalia amani.
But the Lord had enabled me peace.
Sema, ee Mungu nisamehe uchungu wa rohoni kwa baba na mama.
I say, God, forgive me. The spirit vexation to my parents, forgive me.
Samehe. Sina mtu anayemlaumu hapa ndani.
No one I'm blaming inside.
Kule kuona sipendwi kumeondoka.
Seeing I'm not loved well, I'm carrying my own burden.
Nimebeba mzigo wangu mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Amani.
Peace.
Kama muhalifu pale msalabani.
As the robber on the cross.
Huyo hajafanya kitu.
This one has done nothing amiss.
Si tuko hapa kwa dhambi zetu, kwa makosa yetu.
We are here due to our trespasses.
Amani.
Peace.
Dhiki unayo, lakini unalaumu mke, unalaumu mume, unalaumu mavyaa.
The tribulation you have, but to blame people around, no salvation will happen unto you.
Hakuna wokovu utaonekana. Tuko hapa kwa makosa yetu.
We are here by our trespasses.
Amani moyoni mwake.
Peace in his heart.
Hata wale waliomdunga misumari, anajua ni haki wanifanye hivyo.
Even those who nailed him, he knows it's right for them to treat me this way.
Hao nao hawalaumu, kwa nini wameniweka hapa msalabani?
He doesn't blame them. Why have they crucified me?
Kwa nini wanidunge msumari?
Why should they nail me?
Kwa nini wanigongomee msalabani?
Why should they crucify me?
Anajua ni haki niwe msalabani hapa.
He knows it's my right to be on the cross.
Ni makosa yangu.
The cross is my trespasses.
Haoni walioniweka hapa ni wana makosa.
He doesn't excuse anybody to be there.
Ni makosa yangu.
The cause is my own trespasses.
Ee Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
Jesus, remember me when you get to paradise.
Moyoni mwako shida yako hubandiki mtu.
In your heart, your problem, you don't make anyone to be the, you don't see anybody to be a cause for you.
Huoni sababu ni fulani nani. Yesu unikumbuke uendapo peponi.
Jesus, remember me when you get to paradise.
Yesu akamwambia tutakuwa pamoja, si kesho, leo hii tutakuwa pamoja na wewe.
Jesus told him, we'll be together, not tomorrow, but right today, we'll be together in.
Yuko peponi mpaka kesho.
Then in paradise even tomorrow.
Yuko peponi mpaka kesho.
He is in paradise to the future.
Yuko peponi mpaka kesho.
He is in paradise to the future.
Amani.
Peace and peace.
Amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani.
Follow diligently to have peace.
Vita mahali penye vita Mungu hafanyi.
Where battles are, God doesn't stay.
Amani.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mahali pengine,
That's why it says in one area,
nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
humble yourselves under the mighty hand of God, him to exalt you in his own time.
yeye awakweze kwa wakati wake. Mtwikeni yeye fedheha zenu, maana yeye hujishughulisha kwa ajili ya mambo yenu.
Dedicate him all your dismay, because he takes care of your request.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye anaweza kuwainua.
And is able to exalt you.
Basi kuridhika na maisha Mungu amekupa, kuamini ya kwamba sijafikia mema haya, wakati wake Mungu bado, lakini umwamini yeye, muombe yeye, la ndani ulaumu mtu.
That is it. Be pleased with the life God has given you, believing that I've not attained these good things. His time, God is not yet. But to believe in him. You pray unto him. Inside, you don't blame anybody.
Basi ukiamini ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali kila amchaye yeye hukubalika.
That is it. Believing that God is no respect of persons, but whosoever fears him is accepted.
Nasikiza la Mungu kulitia kwa matendo, maana kinachookoa mtu si imani tu, bali ni kwa matendo yake.
You listen to the word of God and put it to action. Because what saves somebody is not only faith, but by his own works.
Amani hiyo.
That peace.
Atakuja Yesu, atakwambia tutakuwa
He'll come, Jesus, and tell you,
na wewe leo peponi.
we'll be together today in paradise.
Maana yake atakutimizia haja zako.
The meaning is he'll give you your heart desires.
Haleluya!
Hallelujah.
Hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He has no change. The same yesterday and today and forevermore.
Kwa hiyo tukaenda kumwomba Mungu wetu,
So when we go to pray to our God,
Wameleta barua zao, ziko hapa, zingine ziko pale.
They brought their prayer requests, they are here. Some are in the box.
Ni mahitaji, ni tabu, ni haja za moyo, ni tabu ziko pale, ni matatizo yako pale, ni haja za moyo ziko pale.
All our needs and tribulations, heart desires, problems are there, complications are there, the heart desires are there.
Bwana awaponye ilivyo haja za mioyo yao, tena awatimizie ilivyo mahitaji yao.
The Lord to heal them, their heart desires, again to fulfill their needs.
Awaponye ilivyo haja za mioyo yao,
To heal them, their heart desires,
tena awatimizie haja za mioyo yao.
again to fulfill for them their heart desires.
Wokovu wanaotafuta Bwana awatimizie kwa imani yao.
The salvation they are seeking, the Lord to fulfill for them by their faith.
Yesu akawauliza, mnaamini mimi naweza kufanya hili?
Jesus asked them, do you believe I'm able to do this?
Akasema naam Bwana.
They said, yeah.
Haya, pateni kwa imani.
Now receive by your faith.
Nao kwa imani yao watapata.
Them to by their faith, they'll receive.
Haleluya, watapata.
Hallelujah. They'll receive.
Maana kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
Because what works is somebody's faith.
Na mtu anahesabiwa haki baada ya kuamini matendo yake.
And one is justified after believing and the works.
Tena ombi letu, tumuombeni Mungu.
Again, our prayer. We pray to God.
Sisi tunajua tutokako tuendako hatujui.
We know whence we came from, but where we're heading to, we don't know.
Kila neno lisilo la kufaa katika taifa letu, katika taifa duniani, kila lisilo la kufaa mwanadamu ambalo ni la kumtia huzuni, lisilo la amani, Bwana atuokoe nalo.
All not good in our nation, in all the nations on earth. All not worthy to a human being that gets him to sorrows, which doesn't bring peace. The Lord to save us from all.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila jambo lisilo la kufaa ambalo ni la kufanya mwanadamu asiwe na amani, awe na dhiki katika maisha yake duniani hapa, katika tawala zote, Bwana atangue atuokoe nayo.
Every matter not good that makes a human being to lack peace and get to tribulation in his life, on earth here, in all the kingdoms, the Lord to change and save us from.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Kila neno lisilo la kufaa,
Everything not good.
sisi hatujui, tunajua tutokako tuendako hatujui, lakini yeye Mungu anajua tuendako.
We don't know. We know where we come from, but where we're heading to, we don't know. But him, God knows our future.
Lolote huko tuendako ambalo si la kufaa, si la kutia amani mwanadamu chini ya jua, Bwana atuokoe nayo.
Wherever you're heading to, whatever is not worthy, doesn't bring peace to a human being under the sun, the Lord to save us from.
Mungu anajua huko, atuokoe nayo.
God knows. Let him save us.
Lolote sio la kufaa, lisilo la kutia amani mwanadamu chini ya jua, Bwana atuokoe nayo, atupe amani.
All not good. That doesn't bring peace to a human being under the sun, the Lord to save us from and give us peace.
Maskini kwa tajiri, kwa aliye na vingi, kwa aliye na vichache, Bwana popote pale alipo mwanadamu apate amani.
The poor, the rich, those with plenty, those with little, wherever a human being is to get peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani,
Peace.
amani, amani.
Peace. Peace.
Maana ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Because the heavenly kingdom is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi hatujui kesho yetu, hatuijui kesho kutwa, hatuijui mwaka ujao, hatujui, lakini Mungu anajua.
We don't know. Our future, we don't know. A day after tomorrow, we don't know. Next year, we don't know. But God knows.
Tumuombeni lolote sio la amani, lisilo la kufaa.
We pray unto him, all not good that doesn't bring peace.
Kesho ni kesho kutwa, hatujui.
Be it tomorrow or day after tomorrow, we don't know.
Bwana Mungu aliyetuweka chini ya jua wanadamu wake, ili atie utukufu wake, atuokoe na Kristo la kufaa.
The Lord God, who set us under the sun, all human beings, to put his glory, let him save us from all not worthy.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na Bwana atafanya,
And the Lord will do that.
maana aliyetuweka hapa chini ya jua ni Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
Because whoever set us under the sun is God of Abraham, Isaac, and Jacob.
ili turithi mema.
So that we may inherit good things.
Sote tu ndugu,
We are brothers.
wanadamu tuliumbwa na Mungu,
We are human created by God.
na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, Mungu anamtakia amani.
And a human being was created by God. God expects him to have peace.
Mungu atuokoe na kila lisilofaa, ni mabarabarani, ni mijini, tawala zote chini ya jua.
May God save us from all not worthy, be it on the roads, in the cities, all the nations under the sun, all not of peace, the Lord to change around and turn around and turn around.
Lolote sio la amani, Bwana atangue, abadilishe, ageuze, lake lisimame ni amani.
His word to stand forever.
Nawaomba tupige magoti, muombeni Mungu.
I ask you to kneel down and pray to God.
Tuokoe Mungu wetu. Hatuwezi kitu bila wewe Bwana. Hatuwezi kitu bila wewe Bwana. Tumetenda kwa yako. Macho ni imani kwako Bwana. Katuokoe Baba wa mbinguni. Geuze Baba sura. Geuza Baba mahesabu yao. Baba yetu kuhusu ardhi Baba, geuza. Geuza Baba, badilisha Baba, ukainue wokovu. Utetezi utoke kwako Bwana. Mtetezi wa wanyonge ni wewe Bwana. Jaza roho kwa ajili ya Baba, naomba jambo hili ulitazame na kulikemea. Mashauri hayo kayatazame na kuyakemea. Tazame mashauri hayo na kuyakemea. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tuokoe Bwana Yesu. Tuokoe Kenya yetu. Tuokoe Baba, dhihirika. Tazame neno hili Bwana na kulikemea kwa jina. Wananchi muhimu Kenya apate haki yake kuhusu ardhi, kuhusu maisha. Tuokoe Kenya, haki yake. Wote walioleta ripoti watimizie matarajio yao na waponye shida zao. Asante, tukushukuru kutimiza kwa Amen. Asante. Asante. Amen.
Amen.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Funge macho.
We close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, Bwana wa mbinguni, nashukuru Bwana. Ni neema yako tu Bwana sisi kuwa hapa jioni ya leo. Neema yako Bwana, hatungestahili Bwana hata kuwa hapa Bwana mbele ya mtumishi wako, lakini ni neema yako. Uinuliwe Bwana. Asante Bwana kwa huruma zako unampa mtumishi wako Bwana kwa ajili yetu, kwa ajili ya nyumba zetu na watoto wetu na wajukuu wetu Bwana. Nampa neno la kutufungua. Umeona Bwana, tangu jana tumekuwa Bwana wasikiaji tu. Uinuliwe Bwana, maana umeenda kutumba upya, kwa sababu bila wewe Bwana hatuwezi lolote Bwana, bila wewe Mwokozi, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu ambaye wewe ni wakazi Bwana. Asante Bwana kwa wokovu wetu. Asante Bwana, maana ni wewe Bwana, uwezo na nguvu na mamlaka ni zako Bwana. Asante kwa neema yako Mwokozi wa rehema Baba. Tumeanzisha na wewe Bwana. Angalia Bwana, tumefika tamati. Mungu mwanzilishi, tukiamini yote ambayo mtumishi wako amelia kwa sababu yetu, amelia kwa sababu ya ndugu zetu wale wote wamekimbilia kwako Baba, umeenda kujibu, umetimiliza Bwana kila jambo. Asante Bwana, umeenda kutuokoa na kila neno baya, kila neno baya Bwana umeenda kutuokoa nalo kwa ajili wewe unamsikia mtumishi wako Bwana. Tufumue kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Nyumba ya mwanzilishi, endelea Bwana kutuliza mioyo yao, kuwasaidia Bwana kwa kila hali Bwana, ukuwe pamoja nao kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Kanisa sisi tupumue kwa amani. Mtumishi wako Bwana, endelea kumfunika na kumwokoa na kila neno baya Bwana. Mjaze Bwana, mlinde Bwana, muokoe na kila neno baya Bwana. Tunaweka kwako Bwana hata ile shughuli iliyo kwake. Mungu wa mwanzilishi, ni wewe Bwana, kazi hiyo ni yako. Hivyo Bwana, tauliziendelea kukabidhi ikapite kwa usalama Bwana, na hali ya kufaulu kwa hali ya juu kwa ajili ya utukufu wako wa jina lako Bwana. Asante, unaweza. Tupumue kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa mwanzilishi, unaweza Bwana, hakuna kama wewe. Nguvu na uwezo na mamlaka ni zako. Asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa uwezo wako Baba. Tunaomba tukiamini uko pamoja nasi, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen, amen.
Asante Bwana.
Hallelujah, Bwana Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sote.
Amen.